Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi ambapo bado tukiendelea na taarifa kuhusu siku ya pili ya wanafunzi kurejea shuleni ni kwamba hapa jijini Nairobi wanafunzi wachache katika shule za upili walirejea huku maandalizi ya kuwapokea wanafunzi zaidi yakiendelea. Changamoto ya ukosefu wa madarasa ya kutosha ilifanya baadhi ya wanafunzi kusomea nje ili kuzuia msongamano mkubwa wa wanafunzi. Emmanuel To alipata fursa na kuzuru baadhi ya shule za sekondari.
Wale wamefika ni 1,050 wamefika na wengine bado wanakuja, na tunatarajia ikifika siku ya Alhamisi basi watakuwa wamefika hiyo kiwango yote ya 1,169. Watoto vile walikuwa wanaingia, tunachukua temperature. Jana tulipata wawili temperature ilikuwa juu, tukawaambia warudi na wazazi waangaliwe kwanza kabla wafike. Lakini kwa sasa mambo ya social distancing kwa darasa tunajaribu, tunataka kuweka hata matente kwa uwanja, ndio wakati ile kuna madarasa zingine zimekuwa watoto wako wengi wanaweza kaa.
It is a tall order to try and pay up all the fees. However, the school must run. We must pay our suppliers. So those parents that are able to pay the fees as is required, they will do it. However, there are those ones who are having serious problems. We have left it open. They'll come and negotiate their own situations as individuals.
I'm prepared for the exam. When we came in March, we were prepared good enough because the teachers were concentrated on us.
Treni ilikuwa ikiwabeba wanafunzi waliokuwa wakirejea shuleni kutoka hapa jijini Nairobi kuelekea Nanyuki ilichelewa na kuwasili mwendo wa saa 1:20, hali iliyosababisha wanafunzi wengi na wazazi kufungua shule wakiwa wamechelewa. Hata hivyo, wengi wao walisifu uchukuzi huo kwa kuwa wa bei nafuu na hivyo kuwafaa mno wakati huu kuna ugumu wa maisha.
Mi ni mwalimu. Tumefurahia, the experience was nice. At least tumeonaona. Fare ni pocket friendly, especially for students and those other people who are traveling. Imekuwa sawa.
For me, the trip was enjoyable. It was cheap. I was enjoying the scenery.
Tumetoka Githurai na ni mara ya kwanza kukuja na train. Tumefurahia, isipokuwa bahati mbaya train ikaharibika, tukakaa kwa njia. Saa hii hata hatujafika.
Mi nimefurahia, nilikuwa na mzigo kubwa sana, nilikuwa na watoto 4 Nairobi. Sasa nilikuwa nashindwa, saa hii ni wakati wa kufungua shule, tutapata wapi pesa mingi hizo za watoto wanne. Lakini tumefurahia sana, Mungu ametujalia, tumelipa 200 200.
Vyema kabisa. Baadhi ya shule katika kaunti ya Samburu zimeshindwa kuafikia zile kanuni za Wizara ya Afya za kukubaliana na msambao ama kukabiliana na msambao wa homa ya korona miongoni mwa wanafunzi. Katika shule ya msingi ya Kutwa na bweni ya Maralal kulikuwa na tangi tupu la lita 200 lililoko na mifereji minne kuhudumu zaidi ya wanafunzi 1000. Kulingana na mwalimu ambaye hakutaka kutajwa jina lake, alisema kwamba shule hiyo haina maji.
Wanafunzi ndio wameenda mashule, shule nyingi hazina maji, shule nyingi unakuta ya kwamba yani uandalizi ule wa shule haupo, hauko sawa, na wanafunzi tunatarajia ile turn up ikuwa watarudi 100 kwa 100, na kulingana na ule wito wa serikali, kwa sababu wameagiza serikali huku mashinani hata machifu waweze kufuatilia, ndio itafuatiliwa na wanafunzi wataweza kurudi. Lakini sasa hata wakirudi, tukiangalia ile social distance haitaweza kuwa ya kuweza kukipiwa.
Kuna pahali haina maji hata ya kukunywa, wacha kuosha mkono. Ngomba pia Ministry Education wajaribu kutafuta zile magari ya kusafirisha mamaji kwa mashule, wasaidie pahali hatuwezi. Ministries waongeleshe headmasters, wapatie wazazi nafasi, watoto wa report.
Hakuna mzazi sahi ana pesa saa hii, watu hatoshani. Kuna wale ako nayo ndio, kuna wale hawana.
Ndio hali ilivyo, mtazamaji, miongoni mwa familia hapa nchini Kenya kwa sasa, hususan kipindi hiki cha mwezi wa Januari. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba wanafunzi wengi katika shule ya msingi ya Ngiluni iliyoko Mtito Andei, kaunti ya Makueni, walishindwa kufika shuleni kwao kwa kuhofia kuvamiwa na wanyamapori. Wenyeji eneo hili wanaelezea jinsi wanavyokadiria hasara kubwa kutokana na mashamba kuvamiwa na ndovu wanaotoka katika mbuga ya wanyama ya Tsavo West. Mnamo siku ya Jumamosi, mtu mmoja aliuawa na ndovu wakati alipokuwa akielekea shambani kwake.
Nilikuwa najikaza sana, manake hizi ndovu zilikuwa ndogo, zilikuwa chache. Nilikuwa najikaza sana kwenda shuleni kusomesha watoto wadogo ambao hawawezi wafika shuleni bila kusindikizwa na wazazi. Lakini kuanzia leo singeweza kuenda, manake usiku imelala hapa, imefukuzwa mpaka tukashindwa na hizo ndovu.
Kuja nikakutana na simba mwaka wa 2015 saa 9 mchana na ikaniumiza. Sasa watu wapo, tukaja tukaambiwa hata kabla uchaguzi hujafanywa tutafaitiwa. Na kutoka wakati huo mpaka ya leo hata hatujaona lolote.
Si ndovu peke yake, tuko na hapa katika mto zetu, tuko na mamba zinakula watu, tuko na even snakes, even we even calling upon tupatiwe na dawa ya manyoka katika hospitali zetu, the local dispensaries. Na kama ni compensation, tuko na injuries, kuna death, kuna kuuma na hizo, it's a collective term.
Wazazi wengi katika eneo la magharibi mwa Kenya wamejikakamua ili kuhakikisha watoto wao wana barakoa za kutosha wanapoelekea shuleni. Shule mbalimbali zimeelezea hofu yao kuwa huenda ikawa vigumu kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wamevaa barakoa kila wakati, hususan wale wadogo, ila jukumu hilo sasa limeachiwa walimu. Wazazi wameombwa kuwanunulia watoto wao hususan wale wadogo barakoa za N95 kuliko zile za vitenge, maana inakuwa vigumu kwao kuzitumia.
We have advised them to come with the surgical mask because they are disposable. And while the vitenge mask, you see them, they'll not be able to wash them, as you also have the small children who cannot be able to take care of them. And then, according to our school, we have the enough space, enough spacing of the learners. So the COVID-19 rules have been adhered to our school.
I'm happy today that we have just started opening and we have received the parents and the children. And we are seeing there is a challenge of social distance. You know, when we're trying to follow the Ministry of Health and Education guidelines, it is very difficult to control these adult people and the children. But we are trying our best to see that actually they adhere to the rules.
Na wabunge wote wamepewa changamoto ya kujihusisha kikamilifu kwenye ujenzi wa madarasa na uboreshaji wa miundo misingi katika shule za umma mbalimbali. Akizungumza katika shule ya msingi ya Komarock South alipokuwa kwenye ziara kukagua ujenzi wa madarasa mapya, mbunge wa sehemu hiyo alitaja msongamano wa wanafunzi na ukosefu wa ardhi za shule kuwa kikwazo kikubwa cha kukubali ama kukabili msongamano, ujenzi wa madarasa na maeneo ya ziada ya kuendeleza vipindi vya masomo kwa kuzingatia kanuni za kudhibiti korona.
Embakasi Central iko na mashule 7, public primary schools ni 7, na hizo shule yenye iko na watoto wachache, wa students wachache ni 2800. Madarasa hakuna, nafasi ya kujenga hakuna, na hata kama tunataka hizo shule kuzi-expand, hizo madarasa ni zenye zilikuwa zimejengwa na county government, county council ile wakati ya kitambo. So hiyo madarasa lazima zote ziende chini ndio tuweze kwenda juu.
Na tutaomba mheshimiwa aweze kusukuma zile ofisi za huko juu tuweze kuletewa walimu, because the project itself will be ready by May 2021.
Kwanza wakati huu Kuna hii ugonjwa wa corona, shule zetu hapa watoto wameshikana sana, na sasa hii shule tunajengewa kubwa itapungua watoto ndio wapate social distance. Kwa hivyo tunafurahia Mungu.
Na mbunge wa Limuru Peter Mwathi amesisitiza umuhimu wa kuwepo na sera ambayo itatoa mwongozo kwa fedha za maendeleo ya maeneo bunge ili kuhakikisha kila mwanafunzi wa sekondari anapata kiwango sawa cha hazina ya ufadhili wa elimu, akisema maeneo kadhaa haswa eneo la kati yana idadi kubwa ya wanafunzi kuliko maeneo mengine na kuna haja ya kuwa na usawa. Kulingana na mbunge huyo, wanafunzi wote nchini wanafaa kupewa mgao sawa.
Kulingana na ũrĩa mekĩtwo na wa mbere ndĩmwĩre ũrĩa ngugĩte ni jambo la huzuni sana sana, hasa sana ikiwa kama hapa ni Limuru, mimi napeana 3,000 kwa kila mtoto kwa sababu ya vile tuko na watoto wengi. Basari ya wale wako day school napeana 3,000, na mimi najua kwingine kwa sababu takriban ya watu kule ni wachache, unaona mtoto anapewa 20,000. Ni jambo la huzuni, na nawauliza wenzangu wa Limuru na wale ambao wametoka eneo ambao kuna watu wengi, tushirikiane kusema watoto wote katika taifa la Kenya wako sawa. Hakuna ule mtoto ambaye mmoja lazima tumpende zaidi ya ule mwingine. Kwa hivyo mtoto wangu hapa, kama kwingine wanapatiwa 20,000, hata wangu apewe 20,000.
Na baadhi ya wanachama wa ODM sehemu ya magharibi wamekashifu hatua ya chama cha ODM ya kumpa tiketi ya moja kwa moja aliyekuwa mbunge wa zamani wa Matungu David Were kuwania uchaguzi mdogo wa Matungu, baadhi wakitishia kukihama chama hicho, huku katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akidai mchujo ulifanywa na kuwa wanaolalamika sio wanachama wa ODM. Wanachama hao wanadai kuwa Paul Posho ambaye ni mwanachama wa ODM na aliyewania kiti cha ubunge 2013 amedhulumiwa na chama kwa kunyimwa tikiti ya kuwania ubunge. Wakati huo huo, Majimbo Kalasinga ameshinda uteuzi wa chama cha Ford Kenya.
Leo hii Were alikimbia akaenda ODM. Leo hii Were amerudi ODM, amempa tiketi ya ODM. Kwa hivyo tumeona ya kwamba tumedhulumiwa sisi kama wanachama wa ODM.
Na sisi kama wana ODM wa Matungu tumekataa, tumewachana na ODM, hatutakubali kunywa machicha. Sisi tunataka kuwa na chama ile italeta maendeleo Matungu constituency.
Nyumba ya ODM ambayo imekuwa na watoto wake kina Posho wamemdhulumu sana. Kwa hivyo sisi kama vijana wa Matungu tumechanuka, tunasema ODM tumeizika na matanga yake tunamaliza saa hii.
Popote Posho ataenda kwa muungano ule wowote ama popote ataenda kusimamia kiti hiki cha Matungu hii, kwa hii tikiti ya by election 2021, sisi wanachama wa ODM tutaenda na yeye pamoja.
Na makundi ya wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu yamenufaika na mafunzo kuhusu jinsi ya kujikuza kiuchumi kupitia ukusanyaji wa pesa pamoja na kuanzisha biashara ndogo ndogo. Serikali imehimizwa kupunguza ushuru unaotozwa mikopo ili kuwawezesha wanawake wengi pamoja na watu wanaoishi na ulemavu kuweza kuipata mikopo hiyo.
500,000 kwa mwaka. Swali hili kwa dakika five opportunities mafunzo kama so hapo kwa financial products utakutana na Africa Social wakadha wametoka hapa wakisema watatufunza jinsi ya kushukapewa chata na sasa tukakuwa fully fledged.
Groups nyingi hazijaweza kurudisha fomu. Hii ni kwa sababu groups zetu nyingi hazina kitu chochote wanachokiendeleza.
Tungeweza kuwezeshwa. Dada yetu Masi hapa alisema kwa sako anapeana hata 10 million, lakini kusema ukweli sisi tukianza kuambiwa oh, endeni mjaze fomu huku, oh, endeni mjaze hii, wamama tunachoka. Cause wetu wengine tunalea watoto single handedly.
We all have to push ourselves and tujue kwamba there is no instant results, because one of the things yenye tuna face challenge kama youth ni kwamba tunataka tufanye biashara leo alafu kesho it takes over the world.
Na tukiendelea na taarifa zaidi, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku ametawazwa na baraza la wazee wa jamii ya Wamaa kama msemaji wa jamii hiyo. Wazee hao waliowakilisha kaunti sita za jamii ya Wamasai walikongamana nyumbani kwa Lenku eneo la Lenkisim, Kajiado ya Kusini kule kwa hafla ya kumtawaza Lenku. Miongoni mwa vifaa alivyokabidhiwa ni pamoja na katiba ya kitamaduni ambayo hutoa mwongozo kwa wazee pamoja na cheti cha usajili.
Leo tumekutana hapa kupitisha kwamba ile kazi ambaye tulienda huko Nakuru kwamba Ole Lenku ni msemaji wa Wamasai imefikia kilele, imefikia mahali ambaye Wamasai walikuwa wanataka. Wale ambaye walikuwa wana doubt, walikuwa wanasema alipewa namna gani, leo wajionee kwamba kaunti zote ya Wamasai imepita na wamepitisha kwamba Ole Lenku ni msemaji wa Wamasai.
Ole Lenku aliteuliwa kwa sababu ana vitu ambazo imeguza Wamasai. Kwanza, wakati kwa issue hasa sana ya ardhi.
Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Maa Council of Elders na kuhakikishia kwamba nyumba yetu kama jamii zingine ya taifa letu la Kenya, tutashirikiana na jamii zingine katika hali ya kutafuta mbinu ya kupambana na shida zinazokumba taifa letu na dunia kama corona, kutafuta uwiano na undugu, na hata katika mazungumzo ya kubadilisha katiba, hata si kama jamii tutaingia katika hali ya kuwaweka Wakenya pamoja.
Naam, mtazamaji, muda umeturuhusu kukuarifu na taarifa hizo alasiri ya leo kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Asante sana kwa kutazama. Taarifa zaidi ni kwenye KTN leo mwendo wa saa 1 jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kutazama. Asante.